Inawezekana, huwezi kujua mzee wa Jambia. Unajua haya maisha bana tunayoishi kila mmoja na yake. Kwa hiyo tunaweza tukawa tupo pamoja hapa kimwili, kumbe kiroho, kiakili na vitu vingine havipo hapa.
Esther umetukosea. Yaani sisi jana hatupaswi kuamka na hangover yoyote.
Mzee wa Jambia tunajuana. Aha.
Yaani sisi kwa nafasi yetu
Ehe.
hatupaswi kuamka na hangover yoyote ya kilichotokea jana.
Kwa sisi kwa nafasi zetu.
Yes, tunapaswa kuja hapa tukiwa clean na clear kabisa.
Hilo pia kwa Kachero, si ndivyo eh?
Umetumika wingi hapa, kwa hiyo na mimi nipo kwenye hilo. Labda kama uko unaongea na watazamaji.
Sawa, nimelipokea.
Labda kama uko unaongea na watazamaji wa Pugu kule mbele zaidi.
Ah, yeye kweli.
Au Moshiba pengine.
Wa Mama Shambuo kule.
Nitampatia hizo taarifa sawa. Mengi tupo nayo hii leo na kick off number 1 tunakwenda kuitazama Kariakoo Derby siku ya hapo jana, mchezo wa ngao ya jamii ambao ulikamilika kwa Young Africans kuitwaa ngao hiyo akipata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya mnyama Simba. Goli pekee la Pacome Zouzoua ndilo ambalo lilipeleka kilio huko Msimbazi. Tutakuja hapa kutazama nini ambacho kilikuwa bora zaidi kwa upande wa Young Africans, wapi ambapo Simba pengine walikwama kwenye huo mchezo, wachezaji gani ambao walifanya vizuri pia kwenye mchezo wa jana. Haya yote kwa pamoja tutayamulika hapa ndani kwenye namba 10. Wakati kick off number 2 tupo nayo hapa ndani, bila kusahau kick off number 3 ikiwa ni kurasa mbalimbali za magazeti. Kama kawaida tutapita kutazama nini ambacho kimeandikwa kwa siku ya hii leo. Review ya moto sana, Arsenal akianza vizuri pia au siku wa Ulaya hapo jana. Hongereni sana Arsenal. Mechi of course wengi waliibashiria na pengine Athletic Club angekwenda kumsimamisha Arsenal kwenye mechi ya kwanza ya usiku wa Ulaya hapo jana, kwa sababu sio ushindani ambao upo baina ya Spain pamoja na APL.
Sababu zao ilikuwa nini? Arsenal jana anashinda mechi ya 6 mfululizo dhidi ya timu ambayo inatoka Hispania.
Inatoka Hispania.
Sasa ndo nikauliza huyu ambaye alikuwa anampa Bilbao, sababu zake ilikuwa ni nini?
No, sababu zake ilikuwa tu ni ushindani. Ona kwenye review, of course hiyo ni kwenye review baadaye, lakini kwa sababu si ameniuliza na mimi namwakilisha yule, ila niliache nisimjibie baadaye kwenye review mtakuja kubishana huko sababu zilikuwa ni nini. Lakini kuna mechi ilipigwa kweli kweli kati ya Juve na Borussia Dortmund. Mechi ilipigwa. Yaani wakati dakika 86 Borussia anaweka goli unasema mechi imeisha. Juve anakuambia mechi haijaisha.
Unajua hiyo mechi jana kwenye mkeka mimi nilibashiri mechi inaisha 2-2.
Anakwenda kusawazisha. Ulibashiri 2-2.
Mimi na HT jana tulisema ni mechi ya magoli.
Mimi nilibashiri 2-2.
Ngoma imeenda 4-4.
Mechi imeisha 4-4.
Nyinyi, mechi imepigwa kwa kweli. Usiku wa Ulaya ndo huu hapo umeanza. Na mechi nyingi ambazo zimepigwa hapo jana takuja kuzipitia kwenye review hapo baadaye.
Umesahau kitu.
Nimesahau nini tena?
Jana Real Madrid kabebwa.
Na ushindi wa goli hivi kapata magoli mawili na Marcel.
Kabebwa ndio, kabebwa. Kabebwa.
Kabebwajwe.
Kabebwa ndio, kabebwaje vipi?
Yaani ungoja, unajua Madrid sawa. Unajua Madrid ana vitu vingi. Anyways, sawa tutakuja tuone baadaye kabebwaje bebwaje, kwa sababu hapa kati kulikuwa na malalamiko ambayo yalitolewa na Madrid, timu yao inaonewa sana. Sasa sijajua huku kwenye usiku wa Ulaya anapozungumzia kubebwa labda inakwenda kufuta vile vilio ambavyo vinapatikana kule kwenye La Liga. Si ndivyo? Yote yanawezekana. Pia kwa nini aliye kote kote, aliye kwenye La Liga, aliye pia kwenye usiku wa Ulaya eh?
Sasa unajua ndio ile unasema usiwe unaongea wakati wa kula.
Kuna mengine yanaenda.
Sasa jana ni wakati wa kula. Jana Madrid kala jana.
Haya bwana, profile pia tupo nayo hapa ndani, bila kusahau kwa upande wa preview, ikiwa ni mwendelezo pia wa UEFA Champions League. Hapo baadaye tutakuja kupitia mechi ambazo zinachezwa kwa siku ya hii leo. Sisi Liverpool hii leo tutashuka dimbani kuvana dhidi ya Atletico Madrid, na wengine pia wenye timu zenu tutakuja kufahamu mechi ambazo zinapigwa siku ya hii leo. Jukumu letu sisi hapa ni kwenda kuianza safari kwenye kick off number 1 siku ya hii leo kubwa, tukimulika mechi ya hapo jana, mechi ya ngao ya jamii ambayo ilipigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ukiwakutanisha Young Africans pamoja na mnyama Simba, na mbabe akawa ni Yanga kwenye ule Mchezo, nikianza na Wilson John Oruma, pengine tukianza kuitathmini mechi yenyewe, nini ambacho kilibadilika hususan kwenye kipindi cha pili kwa upande wa Young Africans? Namna ambavyo alianza mechi dakika 45 za kwanza ni tofauti na namna ambavyo alirejea kwenye kipindi cha pili, na pengine kuna nini ambacho labda kilifanyika kwenye dressing room ambacho kilipelekea mchezo kwenda kubadilika zaidi katika kipindi cha pili hususan kwa upande wa Young Africans?
Nafikiri kilichobadilika zaidi kwa Young Africans kwenye second half ni wao kupata bao. Na unajua mara nyingi huwa tunazungumza kwamba bao likifungwa
Sema goli basi.
goli, wewe unapenda goli?
Yes. Mimi napenda goli.
Bao upendi?
Goli, hili ni goli.
Bao upendi?
Yaani goli kwa sababu ya uzito wa mechi yenyewe namna ambavyo ulikuwa. Unajua ukizungumzia, yani unapotaja bao ni sawa, lakini raha ya bao utamke mabao, pengine alifungwa mabao mawili, matatu, manne na kuendelea. Hili tulitem kama goli ambalo limefungwa.
Kwa hiyo nikitamka mabao wewe ndo hauenjoy, basi nasema goli. Goli mara nyingi likifungwa linabadilisha dynamic ya mechi.
Ndio.
Sio?
Yes.
Yeah. Hata makocha sometimes anaweza ka change plan yake kiwanjani kwa sababu tu goli limefungwa.
Limepatikana. Yeah.
Kwa nafikiri kwa kiasi kikubwa sana hili bao limebadilisha dynamic ya mchezo na kuifanya mechi iwe defending against attacking. Na kwenye hayo mazingira nafikiri yalitoa nafasi zaidi kwa Young Africans. Si, I mean kwa Young Africans.
Kwa simu.
Sio kwa sababu Simba alikuwa na push zaidi kwa maana atafute bao la kusawazisha, na hii ikawa open up zaidi Simba.
La kusawazisha, yes.
Sio? Ya, kwa hiyo nafikiri bao limebadilisha zaidi. Tumi ukiniambia ni kitu gani zaidi kimebadilika kwenye kipindi cha pili, of course Yanga amefanya mabadiliko pale. Ameingia Dumbia, sio? Ameingia Balakonte kwenye second half, ameingia Clement, sio? Hawa ni wachezaji ambao
Ekuwa umemtaja pia.
yes, Celestine Ekwa ameingia kujaribu kubadilisha kitu ambacho kilikuwa hakiendi vizuri kwenye
Yeah. Kwenye mchezo.
first half ambayo Simba walikuwa a better team zaidi kulikoni Young Africans.
Alitawala.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema bao hasa limebadilisha dynamic ya mchezo kwenye kipindi cha pili.
Kachero, wakati akianza kudokeza hapa Wilson, of course Simba aliuchukua mchezo, yani kwa jinsi ambavyo tuliutazama mechi, Simba aliuchukua mchezo, na pengine hii itakuja ile dhana ama itakuja ile kauli ya kwamba kuna wakati unaweza ukawa bora sana lakini usishinde matokeo ama usishinde hiyo mechi yenyewe. Pengine ndicho ambacho kiliwakuta Simba kwenye mchezo wenyewe siku ya jana, ama kuna sehemu yoyote hapa walifeli katikati?
Simba walichukua mchezo, Yanga walichukua matokeo. Simba Yanga akachukua matokeo.
Walichukua mchezo, Yanga akachukua matokeo.
Mchezo ni kumiliki mpira, kutengeneza nafasi ili ufunge upate matokeo. Swali lako umehoji walifeli wapi? Walifeli kutumia nafasi walizozitengeneza kuzifanya kuwa magoli. Nafasi ya kwanza ya mchezo ya Kibu Dennis, Diarra amesimama top save. Nafasi ya pili Shomari Kapombe, Diarra tena top block. Nafasi ya tatu kubwa ya mechi Kibu Dennis tena kwa kichwa. Hizi zilikuwa nafasi tatu kubwa, sio?
Kubwa.
Dese Mukwala half chance akapiga pembeni ya wavu, nafasi ya nne.
Yeah.
Half Mukwala tena half chance akafanya off target ya kichwa kutokana na kona. Hizi ni nafasi tano ambazo Simba hawakuzitumia vile ambavyo ingeweza kuwa favor kwao.
Walisitengeneza.
Matokeo yake Yanga walipata nafasi ya kulazimisha moja ambayo ilikuwa nusu nafasi, wakafanya kuwa goli ambalo ndio hilo ambalo tuliokuwa kuliona la Pacome Zouzoua baada ya kunufaika na second ball ya Pimpin Kamara. Lakini kinyume na hapo, shambulizi lingine la hatari ambalo naweza kusema lilifanyika ni ile target ya Pacome ambaye alipiga mpira kutafuta engo ya juu, lakini Kamara alifanyaje? Alipa fingertip.
Kweli walitawala mchezo kwa kuweza kutengeneza nafasi tano, half chance na big chance, lakini Yanga hawakutengeneza nafasi big chance nyingi kwenye mechi au hawakutengeneza big chance. Walinufaika na second ball wakafunga goli, wakachukua matokeo, wakaondoka zao. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mstari mkubwa wa utofauti kati ya Simba na Yanga.
Pamoja na Yanga.
Na ukiondoa hiyo ni individual performance bora sana ya kipa Djigui Diarra. Save ya kwanza ya Kibu, save ya pili ya Shomari, save ya tatu ya Kibu ya kichwa tena. Hizi zilikuwa zimefanya Yanga iwe safe kwenye goli. Yeye ndo ametoa thamani ya goli la Pacome. Kama angeruhusu yale magoli, ile goli la Pacome lingesawazishwa na huenda Simba angekuwa na advantage. Na hapa leo tungezungumza Simba kuchukua ubingwa wa ngao ya jamii, lakini Diarra alikuwa ndo kikwazo zaidi.
Okay.
Yes, kwa upande wa Yanga kikwazo chao ni Diarra kuwazuia Simba, lakini Simba kikwazo chao ni wachezaji wao wenyewe kushindwa kutumia nafasi. Si umeelewa? Yes. Hivyo ndivyo nimeona tathmini ya mechi ambavyo ilikuwa ya.
Ilikuwa. Sawa, Mzee wa Jambia, hebu tuende tu tukatazame pia na sisi tujiridhishe pengine juu ya maoni ambayo yametolewa sana kuhusiana na goli la Pacome Zouzoua.
Naam.
Wengi wakilipa tathmini, wengine wakidhani ilikuwa ni offside, wengine ilikuwa ni goli halali. Pengine mtazamo wako kwa kile ambacho kilitokea.
Yeah, to me halikustahili kusimama kama ni bao. Yeah, na Kachero amezungumza kama ilikuwa ni nusu nafasi na Young Africans wakigeuza ikawa ni bao, lakini kwangu mimi sio Young Africans waliogeuza hii nusu nafasi kuwa bao. Otherwise mwamuzi msaidizi Mohamed Mkono ndo ameigeuza hii nusu nafasi imekuwa bao kwa Young Africans.
Aha.
Sio kama unaelewa.
Ndio.
Sio Young Africans kwangu waliogeuza hii nusu nafasi kuwa bao. Kwangu mwamuzi msaidizi Mohamed Mkono ndo ambaye amegeuza hii nusu nafasi ya Young Africans imeturn imekuwa ni bao, sio?
Kuwa ni goli. Okay.
Tuanze na issue ya offside. Sheria namba 11 inasema kuwa kwenye offside position yenyewe sio kosa.
Ndio.
Kwa hiyo Pacome kuwa kwenye offside position yenyewe sio kosa. Sawa. Sasa kuna vitu vitatu ambavyo sheria imeainisha ili Pacome kuwa kwenye offside itafsiriwe kama ni kosa.
Ni goli.
Yaani hii sheria namba 11 kuna vitu vitatu imevilist. Sawa? Kwamba mpaka hivi vikitokea, sawa, ndo Pacome anaweza kuhesabika kuwa yuko offside.
Ni offside.
Sawa? Moja kati ya vitu hivyo, sawa, cha kwanza ni kumwingilia mpinzani.
Mpinzani.
Kumwingilia mpinzani. Ukiwa kwenye offside position ukamwingilia mpinzani, sawa, ndo hapo inapohesabika kama ni kosa. Sawa? Ukiangalia kwenye hii situation, sawa, aliopiga pasi ni Prince Mpumelelo Dube.
Ndio.
Is it? Hii hapa. Dube ndo anayegeuka na huu mpira. Dube anapiga pasi ambayo inamkuta Max. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Inamkuta Max.
Maxi.
Max ambaye alikuwa kwenye onside position. Sawa? Max akawa anaenda ku attempt. Lakini Pacome ambaye alikuwa kwenye offside position anamzuia Rushine De Reuck. Sawa? Asiweze kufanya recovery runs, kwenda kufanya tackle kumzuia Max asipige mpira
Golini.
golini.
Ndio.
Sasa tujiulize hapa kwenye kile ambacho nimesema issue ya ili ionekane mtu ambaye yuko offside amekuwa offside, sawa, ni mpaka amzuie.
Hii hapo. Mpinzani.
Ukiangalia hii video hapa, Pacome amemzuia Rushine, hajamzuia? Hii hapa. Pacome huyu hapa.
Amemzuia.
Pacome amemzuia Rushine, hajamzuia?
Amemzuia. Mi kwa jicho langu amemzuia.
Amemzuia. Pacome amemzuia Rushine asiende kufanya tackle kwa Max. Max ambaye alipiga mpira golini, mpira ukarejea kwa Pacome, Pacome akafunga.
Kwa Kwa hii sasa ilistahili kuwa foul pengine.
Ilipaswa no, achana kwanza kuwa ni foul.
Aha.
Tunazungumza kwanza kwenye issue ya offside kwamba kwa nini imekuwa ni offside, kwa sababu mchezaji ambaye alikuwa kwenye offside position ambaye ni Pacome amemuingilia opponent asiende kufanya tackling ya kuzuia shambulizi.
Ya offside kwanza. Tackling.
Kwa hiyo tunasema Pacome amenufaika na yeye kuwa kwenye offside. Okay. Tuseme hiyo kaka yangu Mohamed Mkono hakuiona.
Sawa.
Sawa, tuseme hiyo hakuiona.
Hajaiona.
Basi hii si foul. Yaani hiki ambacho amekifanya Pacome hii si inapaswa kuwa ni foul?
Hii hapa hii of course, yes.
Sio? Yaani tuseme hii situation inatokea nje ya box. Sawa? Amepasiwa mtu, sio? Halafu Rushine anakimbilia kwenda kuiwahi pass. Si ndio? Wewe bila mpira unatokea mbele yake unafanya obstruction, unamzuia.
Unamzuia.
Ikiwa nje ya box ni foul, sio foul?
Ni foul.
Ikiwa nje ya box ni foul.
Ni foul ya wazi kabisa.
Kwa hiyo kama wamesema sio offside, basi hiyo ni foul.
Basi foul.
Lakini vyote havikutokea.
Havikuwepo, yes. Mwisho wa siku ukawekwa mpira
Kwa hiyo to me waliogeuza hii nusu nafasi hiyo ni bao ni mwamuzi msaidizi Mohamed Mkono. Na to me kwenye hii situation Young Africans wamebebwa.
Sawa, haya ni maoni ya mzee wa Jambia Wason John Oruma, na Abisai ametulia. Yaani amepoa katika hilo, hakutaka hata kukutingisha wakati unatoa maelezo yako na vielelezo vyako na sababu za kwa nini ni offside. Katulia tuli. Kachero wa kimataifa. So kutulia kwako inamaanisha upo sawa sawa na kile ambacho amekizungumza mzee wa Jambia. Kama ilikuwa ni pengine kama haikuwa ni offside ilistahili kuwa ni foul pengine, ama isingekuwa yani kwa mujibu wa kile ambacho Watson amekizungumza. Sijajua mtazamo wako Kachero, ama unakubaliana na kile ambacho mzee wa Jambia amekikamilisha hapa?
Mimi mtazamo wangu unaniambia hilo ni goli halali. Mtazamo wangu unaniambia ni goli halali. Ni kweli Pacome alikuwa eneo la offside kabla ya mchezo kumfikia. Ni kweli kabisa. Hapa Pacome alikuwa mbele, lakini Max alipocheza huo mpira, alivyompita Pacome ambaye hakujihusisha na mchezo, alikuwa amemweka Pacome onside. Jaribio la Max limetokea Pacome akiwa onside. Rebound imetokea Pacome akiwa onside. Anafunga akiwa onside.
Na yani shida.
Kwa hiyo ni goli.
Okay, sawa.
Tukio la kwanza. Tukio la wasiwasi wa pili ilikuwa Pacome kujihusisha na mchezo.
Alivyo na pale alivyomfanyia Rushine zile.
Kwenye yes, ndo hapo.
Yes.
Tukio la pili la utata ni kwamba amejihusisha kumzuia Rushine De Reuck kwenda kufika kwenye mpira. Kwa hiyo yeye amejihusisha na mchezo kwa namna hiyo. Si ndio hivyo? Muona hapa Max anaondoka, amempita Pacome hapa.
Ndio.
Kwa hiyo Pacome yuko nyuma ya Max. Hiyo ni onside hapa. Pacome huyu hapa anapitwa onside. Kwa hiyo hata hapo pia offside hamna pia. La pili. La tatu, tuende kwenye tukio la kumblock.
Ambalo hapo ndo kwenye utata mkubwa ulipoanzia.
Pacome ameblock kwa fair challenge. Ameblock kwa fair challenge, sio kwa foul.
Ameweka kimkono kabisa hivi kidogo kikitazama vizuri,
Yaani ameblock kwa fair challenge, sio foul kwangu mimi. Hili tukio ni clean kabisa, ni goal. Reaction ya Rushine baada ya hii kuanguka hapa, wala kuinuka kusema amechezewa foul wala nini. Kwa sababu hakuona tukio lolote.
Lakini kulikuwa na kina Nabi, wakina Nabi Kamara, aliyekuwa mbele.
Yeye mwenyewe hakuona tukio lolote. Ila Kamara, ila kipa Pinpin alihisi kitendo cha Pacome kubaki vile mwenyewe kwenye offside position, kurudi na kufunga, ndo akawa ana concern kwamba Pacome yuko offside.
Mpaka Naby Camara pia.
Wote yeye akaenda kwa mkono.
Wote walinyoosha kwenda kulalamika.
Mkono unamkatalia. Si umeelewa? Kwa hiyo huku kote kwenye tukio la Pacome kuwa offside before mchezo, it's okay, hana madhara, lakini Max alimpita kwanza Pacome kumfanya Pacome awe nyuma kwenye rebound. Pacome amefunga akiwa onside. Kwa hiyo ni goli kwangu clear kabisa. Hii challenge ya hapa ya Rushine kukutana na Pacome ambaye alikuwa anahangaika kujiseti kukaa kwenye njia ya mpira, kwangu ni fair challenge kabisa.
Ni kama tu wewe uende kibendera cha kona uweke mpira kati uanze kugadi mtu asiupate. Hiyo ni fair challenge kabisa ya kugadi.
To me,
Au kipa unampigia pasi unamzuia mtu asiende kwa kipa ili asije akampa pressure. It's normal for me, yani ni goli clean kabisa, sikuona shida.
yani unasikia Esther? Yani kwa uzoefu wangu mimi kutazama mpira, sio? Of course hata kucheza kwa level ambayo nimecheza, sio? Wewe si huna mpira. Wewe huna mpira. Lakini unamwangalia kwenye side mirror. Sawa? Opponent ambaye anakuja kucheza mpira, sio? Na wewe unakwenda kumzuia. Wewe hauendi, kumbuka hauendi kucheza mpira.
Ndio
Wewe unachoenda ni purposely kwenda kumzuia mtu ambaye anakwenda
kucheza mpira.
popote pale. That is foul.
Huyo ni Mzee wa Jambia pamoja naye Kachero wa kimataifa Bisai Stephen JR wakitofautiana kwenye goli ambalo lilipatikana hapo jana, na hili linabakia kuwa bado lipo njia panda, yaani bado linaendelea kubakia hapo hapo kati. Wapo ambao limeshasimama, of course limeshasimama kuwa ni goli, lakini kwenye uchambuzi bado wanatofautiana, ila ndani ya dakika 90 kule lilishasimama ni goli, ila huku tukireview sasa imebakia ni njia panda.
Limeshasimama. Mtu kashapewa ubingwa, njia panda hamna ipo. Kwenye uchambuzi sawa, ila kule tayari.
Yaani wapo ambao wanaamini lilikuwa ni goli, wapo ambao wanaamini halikuwa ni goli. Anyways, sawa, tubakie na maamuzi ambayo yalitolewa na waamuzi ambao walichezesha mechi ya jana, ambao walichezesha dakika 90 za mchezo.
Baki na wewe unachokiamini. Baki na wewe unachokiamini.
Nibaki na mimi ninachokiamini kivipi?
Unachokiamini. Nchi huru hii, amini unachokiamini.
Kwamba nitoe na mimi maoni yangu kwenye hili. Ehe.
Usitoe kwa sababu yameshajulikana ni yapi.
Yes. Ehe.
Ila yaamini yako kwa sababu nchi ni huru hii. Mimi nimeamini ni goli, Wilson kaamini sio, wewe umeamini sio.
Aha. Ehe. Ehe.
Basi.
Nani mimi nimesema, mbona unanisemea Kachero?
Si umesema pale faul wakati Wilson anakuelezea. Ukasema hii faul ya wazi, kwa maana yake itakiwa mwamuzi afanye pip, geuza twende kwa Yanga.
Mimi kwa sababu
Maana goli lisingesimama.
mimi nilikuwa namalizia maneno anayozungumza Watson.
Msimamo wako ni upi? Goli sio goli?
Msimamo wangu kilichoamuliwa jana pale Benjamin Mkapa dakika 90.
Hiyo kauli sisi tunaijua maana yake nini. Hiyo tubaki na mwamuzi wa refa. Tunajua hiyo kauli inamaanisha nini.
Tubaki na maamuzi ya mwamuzi.
Maana yake hujakubaliana naye.
Anyways, sawa. Mbali na kile ambacho kilitokea, of course kwenye mechi kulikuwa na vitu vingi sana. Nikianza na Kachero, binafsi nilishangazwa sana na performance kubwa mno ambayo ilionyeshwa na Azizi Andabwile.
Andabwile Mwambalaswa miaka 25.
Acha. Unaweza ukasema amezaliwa mpya chini ya Romain Folz, ama ndo ile kocha, kila kocha anayekuja anakuwa na chaguo lake, yes, ambalo kwake analiamini.
Mwaisa Mtumbadi. Na mabadiliko yake. Unajua nilimuona kwenye mechi ya tamasha la Yanga Day.
Yeah.
Nilihisi ni wachezaji wamepewa nafasi tu, hata wale ambao hawakuwa wanapewa nafasi kikosi kilichopita. Ila alicheza vizuri kwenye kuhodhi nafasi.
Yeah.
Na kocha hakumpanga tu kwa sababu alimuona huko kwenye pre-season mechi za ndani za indoor dhidi ya KMC, alimuona kwenye mechi za pre-season nyingine za indoor walikuwa wanacheza Avic na nini. Lakini sifa ya kwanza kuhodhi nafasi. Viungo wa Yanga wakabaji waliokuwepo, kiungo ambaye anajua kuhodhi nafasi mkabaji ni Balla Conte. Mudathiri ni box to box, Abuya ni box to box.
Yeah.
Dumbia ni central or attacking midfielder. Kwa hiyo kiungo anayebaki mwenye sifa ya upekee ya nidhamu ya nafasi ni Aziz Andabwile. Kocha akatiki hiyo sifa ya upekee. Kumbe game ya coach inataka kiungo kwanza uhodhi nafasi kwanza kabla ya kitu kingine. Mengine ndo anakuja. Ukiweza kuhodhi nafasi utakuwa karibu na mabeki wakati. Ni rahisi wao kukuanzishia pasi. Moja hiyo. Ukihodhi nafasi ni rahisi mipira inayokuja pale ikiwa haina mwenyewe inakukuta huko kwenye nafasi. Tunasema una collect the pieces. Kama hivi mtu anavyochukua anavyookota kuni, kakuta mti mkavu umeanguka na anaokota okota kwa sababu umefika kwenye nafasi. Lakini mashambulizi ya ghafla yanayokuja kwenye channel ya katikati yanakukuta wewe unaya destroy. Na Azizi hiyo kwake ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo kukaa kwenye nafasi aliyo disturb Simba, alipata nafasi ya kudisturb mashambulizi yao, lakini pia alikuwa anagusa mpira mara moja anampa mtu kwenye nafasi, alafu ana relax kwa ajili ya mechi inayofuata. Kwa energy aliyokuwa nayo alikuwa anaweza kucheza mechi nyingine pale pale kwa sababu alikuwa afanya vitu vingi ambavyo havina ulazima. Tena kuna touch moja muhimu alifanya kipindi cha pili, wakati kipindi cha kwanza wakati Simba wanashambulia goli la kulia la uwanja, Pacome alienda kuuwai mpira ambao unatoka.
Akaingia ndani akatisha kama anabutua, akampigia Azizi afu haraka akatokea kwa mbele. Azizi aliugusa tu kwamba Pacome mpira wako huu hapo uko njiani, nenda nao. Pacome akapita nao akampa Max, wakaupiga mpira mrefu kwenye shambulizi la haraka sana kumtafuta Prince Dube.
Yeah. Yes.
Ile build up iliwezekana kwa sababu ya ile touch moja tu, kwa sababu ndio ilimfanya Pacome ukute mpira kwenye njia na Pacome aone option ya haraka na hapo hapo amgusie.
Yes.
Azizi angesema na useti, nageuka, na kokota, nipige ndefu au nimpe fulani, it was too late kwa sababu Simba alishaanza kuweka pressure.
Ingekuwa too late. Yeah.
Hivi vitu vinaitwa connecting pass. Azizi anavifanya. Ukiwa hold midfielder, mpira usiucheze sana. Jana amecheza kama Casemiro. Casemiro ndo anavyocheza, na hold nafasi muda mwingi, ana jog.
Yeah.
Ukimpa kakugusia ametulia. Ukimpa amekugusia ametulia. Sasa Azizi jana alikuwa kama Casemiro yule wa Madrid, sio huyu wa Manchester United. Sasa amenishangaza kwamba kumbe muda wote ambao alionekana si chochote, alishaona nafasi yake ni finyu kwenye timu moja, kwa sababu kuna Khalid, lakini hakuonekana kama anaweza kucheza siku yoyote mpaka alipokuja kucheza mechi ya Tabora na akaumia.
Yes.
Ile inaua confidence. Coach hakuonyeshi kama Wilson unaweza kuwa msaada kwangu hata mechi ya leo kwa namna iwayo yoyote. Kwa hiyo unajijua tu mimi ni kuvaa tracksuit kukaa benchi mpaka mechi ishe au mtu aumie au mimi nipo tu kwenye utaratibu. Kwa hiyo sio rahisi kuwa kwenye ari ya ushindani.
Kabisa.
Lakini coach akikuonyesha leo unaanza, kesho tena unaanza, lazima uhisi coach akaona kitu, lazima nipambanie hiki alichokiona, ndio kile ndio alichoniaminisha. Na hii inatokea kwa wazawa wengi, Yanga, Azam, Simba na klabu nyingine yoyote, hususan hizi Simba na Yanga. Wazawa wengi wana talent, wakienda pale mambo ndo kama haya. Sasa imagine usiku mmoja tu Aziz ametukumbusha quality yake baada ya decision moja tu ya kuanzishwa.
Sawa.
Sasa anaanza na wachezaji wazoefu, lakini anamwona Abuya anatolewa, yeye anabaki. Maana yake mimi nacheza vizuri kuliko Abuya. Anaona Mudathiri anatolewa, engine ya timu. Anaona mimi nacheza vizuri kuliko Mudathiri leo.
Anazidisha.
Anaingia Balakonte ambaye aling'ang'aniwa kwenye usajili, anaanza nje, mimi naanza.
Unaanza, yes.
Dumbi anaingia, anaitwa AI. Mimi nimeanza na anaelekea kumaliza. Hiyo confidence ina boost kwamba okay, kwa kila atakachoniambia kocha naenda kucheza kwa ajili yake kwa sababu ananiamini, sikuwa naaminika.
Sawa.
Je, huo mwendelezo tutauona? Ndio tunasubiri kuona michezo mingine ya ligi itakuwa kwa namna gani, ila kwa jana kumuona kwenye lineup 2 dhidi ya Simba nilishtuka, kwa sababu hizi ni mechi ambazo aidha zikupandishe aidha zikushushe.
Ilikuwa ni kitu kikubwa.
Walioshuka wapo, Hussein Kazi tunamkumbuka, Inonga alijivunja kwa mujibu wa Simba, ukawa ndo mchezo wake wa mwisho.
Okay.
Unakumbuka scenario za namna hiyo. Wapo ambao wamepanda ndo hao wakina Azizi sasa ndo wamekuja.
Wakina Adamu. Sawa, Mzee Jambia, kipigo cha 4 kwa Mwalimu Fadlu, pengine tukiwa tunamalizia malizia hapa kwenye mechi hizi kubwa, mechi hizi za Kariakoo ambazo zinawakutanisha.
Naam.
Nafasi yake tunaiweka kwa namna gani wakiwa wanakwenda kuanza msimu mpya wa ligi?
Ah, for sure. Fadlu ni rafiki yangu. Yeah.
Ila kwenye hili
Yaani anajaribu kutafakari azungumze kitu gani kwa rafiki yake.
Fadlu ni rafiki yangu. Fadlu
na swali umeuliza penyewe
Of course,
ni rafiki yangu.
kabisa
nimelilenga.
Na anafahamu kwamba anafahamu kushinda, umuhimu wa kushinda dabi. Na anafahamu kwamba kupoteza mechi 4 mfululizo bila hata kupata kufunga goli,
ina question uwezo wake.
yes, inaleta maswali kwenye capacity yake, capability yake, si ndio? Na kitu kibaya zaidi ni kwamba nao tuko hapa tuna discuss huu mchezo. Sababu nyingi ambazo tunazungumza as to why Simba amefungwa ni sababu zile zile ambazo tulizungumza wakati kapoteza mechi 3 mfululizo za dabi. Leo tuko mechi ya 4, sio?
Yeah.
Ni sababu zile zile ambazo tulizungumza wakati anapoteza mechi ya kwanza ya Ngao, wakati anapoteza mechi ya kwanza ya ligi, wakati anapoteza mechi ya pili ya ligi.
Yeah. Yes.
Ndio sababu hizo hizo tunazungumza leo kama ni sababu za Simba kufungwa jana, sio? Okay, kuna sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake, sio? Kama makosa aliyofanya Mohamed Mkono, hizo ni sababu ambazo ziko nje ya Fadlu,
Au Kibu kukosa nafasi.
sio? No, issue ya Kibu kukosa nafasi iko ndani ya uwezo wake.
Si ameshaikosa, unafanyaje?
No. Ameikosa kwenye mechi ya jana, sio? Amekosa kwenye dabi zingine zilizopita.
Kwa wasingempanga manake.
You're a coach.
Sasa huyu ambaye angempanga angeweza.
Kwangu mimi, kama mchezaji anafanya kosa kwa kujirudia, akifanya mara ya kwanza nasema hili ni kosa la mchezaji. Akifanya mara ya pili nasema hili ni kosa pia la mchezaji.
Ndio.
Akifanya mara ya tatu nasema ni kosa la kocha. Si unaelewa? Nasema ni kosa la kocha. Kwanza kocha manake umeshindwa kumsaidia huyu mapungufu yake, hilo la kwanza. Kama ana mapungufu wewe umeshindwa kuyarekebisha, sio? Lakini pia kama anaendelea kufanya makosa alafu na wewe bado unampanga, manake wewe ndo mwenye makosa, si ndio? Kwa hiyo kwangu mimi, kwa ile striking force ambayo imeanza jana, ni striking force ambayo mwalimu ameitumia hata wakati anapoteza mechi tatu mfululizo za dabi, sio? So, labda nilikuwa najaribu kufikiria kwamba why don't you jaribu kitu cha tofauti kwenye mechi ya jana, sio?
Yani
Ili angalau uone kama je, naweza nikapata matokeo tofauti.
Inaweza ika work, yes.
tuangalie option
Na
Inaweza ikafanya kazi.
zake Wilson. Tuangalie option zake.
yes, options ziko bench.
Ehe.
Pale kwa Kibu angefanyaje?
Kulikuwa na options ambazo mwalimu alikuwa anaweza kusema yes, alikuwa nazo.
Mutale.
Sawa. Ashana Mutale, Selemani Mwalimu alikuwa bench.
Ameingia.
Si mimi sizungumzi ya kuingia dakika zile.
Kwanza.
Yes, mimi nilikuwa nategemea kwamba Selemani si mechi ya ngao.
Ameanza Mukwala lakini top scorer wa timu kwa wachezaji waliokuwepo.
Ashana Mukwala. Ameanza Mukwala na Kibu. Sio?
Ndio the best Simba alichokuwa nacho.
Yes, hao wote tunajua kwamba katika sifa zao zote nzuri walizonazo, they are not clinical kwenye finishing. Mukwala sio clinical kwenye finishing.
Basi kumbe Fadlu hakuwa na option basi kwa sababu amepata matokeo kulingana na alichonacho.
Hana option
Kumbe kwa sababu kama Mukwala naongea kwa sababu Ateba ametoka.
Okay.
Yeye ndio top scorer wa timu baada ya Jean Charles huwa second top scorer. Ameanza kwa washambuliaji. Maana ni kipaumbele, unategemea umwanzishi. Fadlu ndo alichokuwa nacho. Striker wa pili ni Selemani Mwalimu ambaye ni mgeni kwenye timu na ndo ameingia.
Ndio.
Kwa mahitaji ya Fadlu, angalia mahitaji ya Fadlu yalivyokuwa.
Na sawa sawa sawa.
Yalikuwa ni kwamba walinzi wakati wa Yanga hawana kasi. Wakati Yanga wana possess it's okay. Wakati sisi tuna mpira tunatumia long ball moja kupiga behind defenders line.
Okay, tujiulize.
Striker gani ana speed kwa plani hiyo? Ni Steven Desse kuliko Selemani.
Kwa hiyo Sele hana kasi.
Sio kama ya Mukwala.
Ya,
No.
Sio kama ya Mukwala.
ngoja kwenye mchezo subiri, naomba niwaingilie kidogo kwa jinsi ambavyo nilimuona Selemani Mwalimu kwa kile
Kwa hiyo kocha akaona aende na Mukwala na ameshafunga.
Umeingilia mjadala.
kidogo, niingilie mjadala. Yes, kwa kile kidogo ambacho Selemani Mwalimu alikionyesha kwenye mchezo wa jana alivyoingia.
Sawa.
Nadhani Selemani Mwalimu ndo ukizungumzia ile striking force ya Simba, ndiye mchezaji ambaye alivyoingia hakupoteza mipira. Sijui kama wote tulinoti hiyo.
Ndo ninachokizungumza ni kwamba ambacho unasikia, ambacho anaweza
Alikuwa ana receive mipira, anaenda na hapotezi hiyo mipira.
Mahitaji ya timu yalikuwa sio kureceive.
kuofa Mukwala na Kibu vinalingana.
Ehe.
Sawa?
Kuna mmoja na afadhali Wilson.
Hao wote
Kwenye finishing Mukwala na afadhali kuliko Kibu.
wanakuofa physique, sio?
Okay.
Hao wote wanakuofa hard working, sio? Lakini kuna issue ya output, zao la mwisho, sio? Ima kufunga yeye au kusaidia, sio? Ndio sehemu ambako kuna deficiency kwa upande wao, kwa hawa wawili.
Kwa Simba.
Ziti. Ndio maana nikasema kujaribu kufanya kitu cha tofauti na kile ambacho umewahi kufanya, kwa sababu Kibu na Mukwala is like kufanya jambo lile lile kila siku, alafu unataka kutegemea matokeo tofauti ambayo haijatokea, sio?
Labda
Kwa hiyo nilikuwa najaribu kufikiria Sele alipaswa kuanza kwenye mechi ya jana.
Okay.
Inawezekana rahisi kusema baada ya kuwa tushaona mechi. Lakini before mechi kwa mazingira mengi Steven Desse alikuwa anaanza kwenye huo mchezo.
Okay.
No, na kumwongelea Selemani Mwalimu, mimi na appreciate uwezo wa Selemani. Sitaki kumpa pressure nyingi kwa age yake na anavyoingia timu mpya. Najua nafasi yake atapimwa kwa kufunga. Lakini mpaka apate hiyo nafasi afunge. Simjudge kwa mechi ya jana hakupata nafasi. Kwa sababu alikuwa anapata mipira mara nyingi nje ya eneo, kwa sababu Simba waliacha kucheza kwenye mpango, walikuwa wanacheza bora twende mbele, muda unaenda, tunakimbizana, mpira ufike mbele, tutaucheza. Kumbe huo ulikuwa na gharimu, kwa sababu hawakuwa wanatulia kubuild, hawakuwauliza Yanga hayo maswali. Ilikuwa nafasi inatokea over sudden ndo tunacheza, lakini pap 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 pap, hiyo hakuna.
Yeah.
Mpira umepata mtu anakanyaga, anatupa, anakanyaga, anatupa, unasikia, anakanyaga kwa sababu ukiwa unatupa mpira mrefu hautupi.
No, mimi I'm denying kusema kwamba haikuwa ni plan, ilikuwa tu ni bora twende mbele.
Mimi nikiwa nyuma ya defender hapa, mimi hapo unanipa ni ufanye hivi, si ndio hivyo? Au nidondoshe kwa huyu, kuna mtu hapa, that's one. Lakini number two, kama unanitupia ni mimi nije, unatupa nyuma, mimi najivua, nakimbia kwenye nafasi iliyo wazi. Opponents have to be like this. Kama hawapo hivyo, tuko nao wote kwenye box, unanipigia kama cross ni tapping au hivi, lakini sio tupo wote hapa, unaopiga mpira wa mbele. How can I score here? It's difficult.
Ndo Kachero, mimi nachokisema
Kwa hiyo
Yaani
ni kwamba
sawa.
siwezi kufunga hivi, hiyo ni ngumu.
kwangu mimi ndo nachokisema ni kwamba sawa.
Kwa hizo nafasi itokea moja tu, goli la huku alipata moja Kibu tu kwa cross.
Sawa.
Nafikiri
Sawa Kachero,
Sijui umeelewa?
kusema hakukuwa na plani ni disrespect kwa Fadlu. What hicho ulichokiona, that was, yes, that was a plan.
Ndio ilikuwa plan. That was very a risky point basi, kwa sababu kucheza vile wasn't productive.
Sio? Sawa, yani hicho ambacho wewe umekiona, that was a plan. Tangu mechi inaanza, sio? Tunaona Simba looping, sio? Bypassing the midfield. Bypassing the midfield. Kibu kutoka kulia anasogea karibu na Mukwala, Mukwala atakwenda juu, watashinda second ball, wangeweza kufunga kama wangekuwa makini.
Na kwa ajili ya speed.
So that was hiyo ndio ilikuwa ni plan.
Hiyo ni kwa
Sio? So hatuwezi kuja kusema hapa tukisema eti hawakuwa na plani, plani yao ilikuwa ni kupiga mbele tu. No. Plani walikuwa
wanayo.
nayo.
Lakini plani ambayo haikuzaa matunda mwisho wa siku. Labda tuiweke hivi sawa sawa. Mara baada ya mchezo kukamilika, tulikiona kile ambacho kilifanywa na kocha wa Young Africans Romain Folz kwa kwenda of course alikuwa anateta naye Rushine De Reuck. Wengi wakaanza kusema kocha sawa, tunafahamu pengine kuna namna fulani hivi labda kwa sababu tu ya uwezo ambao walionyesha Rushine ndani ya kiwanja.
No, from South Africa.
Of course wanafahamiana
Wanafahamiana.
From South Africa, yes.
sawa, labda
Kocha wa zamani Mamelodi, sio kocha msaidizi Mamelodi.
Ni kama na wewe mkono unateta.
Yes.
Romain Folz, is it? Alafu Rushine alicheza Mamelodi.
Alicheza Mamelodi.
Mamelodi.
Wakati atoka Maritzburg alikwenda Mamelodi. That's why they know each other.
Hakuna chochote.
Wanafahamiana.
Au kama kocha wa Yanga anavyomjua kidogo kipa wa Simba Pinpin Camara, kwa sababu kocha wa Yanga alipita Horoya ya Guinea pale kwa muda mfupi, alikutana na Pinpin pale. Kwa hiyo zile chats za pale alikuwa anafanya kwa kudhamiria, kwa sababu anawajua hao watu wanaokuwa anawafuata, ambao walikuwa anawajua, walikuwa wanaona hapa tano bila maelezo mengi as a fair play, lakini alikuwa anawajua, alikuwa anaweka kituo, wanabadilishana maongezi afu anatoka.
Somo anaweka kituo anazungumza. Okay.
That's what happens.
Aha, kwa hiyo wana Simba wasiwe na mashaka sana kuhusiana na Rushine.
Lakini kuna kitu cha muhimu, nilikuwa nisisitize Wilson akiangalia. Kama tumesema game plan ni long balls kwa speed ya Mukwala na Kibu wacheze. Si ndio wameenda nayo dhidi ya Yanga? Anaingia Selemani. Je, yeye anacheza sawa na hawa? Ana receive pass vizuri. Ana hiyo kasi ambayo inahitajika kama formation inavyotaka. Jibu ni kwamba lazima mumsogelee acheze. Haikuwa inafanyika. Ndio maana yeye akawa anaona ana hold ball, ana mtu anakuja kwa wakati mzuri. Hiyo plani ilikuwa inampa changamoto.
Alihold ball moja hivi. Akatani akapiga pasi kwenye tight angle, lakini ilimkuta kakako Kibu Dennis.
Aha, kwa sasa umeona anachosema Wilson?
Yeye mwenye
Ndio narudi nyuma namwambia uwezo wa wachezaji wa Simba
Hey.
Yes.
ulikuwa umeishia pale. Kibu Dennis leo una expect afanye kitu gani tofauti?
Yes, yeah.
Namuuliza Wilson. Kwa hiyo sasa ukimtoa Kibu, yes, no, Fadlu nilikuwa namwambia tuangalie option zake.
Ndo huko unarudi kwenye mpango wa kocha pia pengine.
Labda tufananishe na hiyo hiyo mechi. Wakati Yanga wameona mechi dakika 45 za kwanza, wakaona substitution kumtoa Mudathiri ambaye fitness yake ilikuwa down baada ya kutoka national team. Ameingia nani? Dumbia. Dumbia alikuwa eneo, alikuwa game changer. Yanga alikuwa composed na yule jamaa pale katikati. Passing za macho, passing forward ambayo ina communicate. Kuna moja alipiga penetration nzuri, nadhani ilimkuta
Why not mapema kwa mfano kwa Fadlu, sio? Tulikuwa tunazungumza kwa mfano hapa, tunazungumza decision making za coach.
Sio?
Mtoe Mukwala muingize Selemani, si ndio hivyo?
Kwa sababu tunataka kumsaidia, tunataka
Mtoe Mpanzu.
Ingiza Maema.
kumexcuse coach.
Alimuingiza Maema.
Sawa?
Alimuingiza Neo Maema.
Unasikia?
Sasa angalia Maema na Mpanzu
Tunataka kumexcuse Fadlu kwa kusema labda ana low quality kwenye kikosi.
Mpaka ufanishe na Yanga, ndio hiyo jibu langu linakuja.
Sio? No, mimi hata kufanisha na Yanga kwa mfano, sio? Decision ya kuanza na Alassane Kante. Sio? Ambayo tuliona kwenye mechi ya Ngao alikuwa introduced late.
Na kocha alisema kwenye press possibility yeye kucheza mechi na ni ndogo, waye mpange.
Sio? Na kocha alisema kwenye press haiko pale. Ndio hicho ninachokisema. Hiyo sasa it's not down kwamba huna quality. Sawa? Ni down kwamba kocha umefanya poor option hii, si Mligo acheze
Option yake ilikuwa nani?
Mligo, Mligo.
kushoto. Alafu Nabi acheze ndani kwenye midfield.
Nabi Kamara.
Nabi ameenda kwenye midfield.
Nabi acheze it was late. Amefanya hayo mabadiliko wakati Simba akacheza vizuri.
Aliingia muda ushaenda. Mligo aliingia, Nabi akaenda mbele.
Sasa pale Nabi aliproduce kitu gani cha extra?
Sasa ndo muda ulikuwa ushaenda.
Ni wakati huo, wakati game ya, unajua
Na mtaka kuniambia Naby Keita yule angeanza mechi kucheza kwenye midfield?
Nabi Kamara bana.
Nabi Kamara.
Nabi Kamara bwana, Naby Keita alikuwa huko leo.
Nabi Kamara. Yule fundi sana, amewaka. Yule
Liverpool.
Mbona unatupeleka sehemu sizo ehe?
huyo Nabi Kamara mtaka kuniambia angeanza kwenye ile midfield pale, angeproduce extraordinary performance pengine.
Pengine angeanza, yes.
Kwa hiyo ni matazamio.
Angeanza. Mligo angeanza kwenye
To me angeanza.
Kwa sababu mimi nilichokiona kwake katikati, alivyoenda kucheza katikati, sawa, bado hakuwa pasa mzuri kwenye pasi ambazo zilikuwa zinahitajika kucheza.
nafasi yake.
Anaweza kureceive, anaweza kuficha, passing ya playmaker hakuna kwa Nabi Kamara. Sio, unanielewa?
Haya jamani, sawa sawa, mimi
Hakuna tu au kuiona kwa sababu yeye kama profile yake. Unajua sometimes unaweza kuona
Mimi namuona is more like a dribbler kuliko a good passer kwenye penetration zile.
no, he can pass.
No, kwa sababu kuna muda aliinua mpira kumpigia mtu katikati ya watu, unajiuliza huyu midfield anawaza huyu mtu anautulizaje huu mpira between the people.
He can pass. Ndio hicho ninachokisema kwamba sometimes unaweza ukaona kwamba kwenye mechi hii iki kitu hakifanyi kazi, sio?
jamani, kuna sawa.
Lakini kwa profile ya huyu mchezaji hizi sifa anazo au hana. Hicho ni kitu kingine tofauti. So ukimwangalia Nabi yeye kama mchezaji uwezo wa kupasi no, anaweza kupasia.
Cha kuzingatia. Okay.
Average kwa mfano ule mfano kwa namalizia.
Anaweza.
Haya, huku tumesema ametoka Mpanzu ameingia Maema.
Akaingia Neo Maema.
Una expect Maema akafanyaje? Adribble watu, apite watu. The jibu ni no. Umemtoa Mukwala, game plan yako long balls, anakimbia behind defenders back. Umemweka Selemani Mwalimu. Is he a good runner? Is that fast enough? The answer is no. Haya, nenda kule kwenye eneo la Yanga. Walivyoona mechi imewashinda, Simba walikuwa top.
Wanamscrutinize kwamba nani, kwamba Sele sio good runner.
Kasi yake ya kawaida.
Sasa kawaida yani kwamba anazidiwa na Mukwala?
Angalia kwenye substitution. Sasa Mukwala yuko fast she.
Hapana.
Angalia kwenye substitution ya Yanga.
No way.
Walivyoona mechi imewakataa. Simba si amewatop, mipira mirefu, add numbers, wakamchomoa muda, wakamuingiza Dumbi, ameenda kuproduce. Upande wa kushoto kule wakamweka Celestin Ecua. Ecue ameenda kuchange ule upande.
Akaenda kubadilisha, yes, alivyoingia.
You see the quality ilivyokuwa inapindua dimension ya mchezo.
Ecua alivyoingia, akaenda kubadilisha kabisa.
Wamemwona Prince Dube.
Na Ecua alivyoingia, yani na kwenye, yes, na kwenye mechi
Prince Dube wamemtoa wamemweka Mzize. Na hiyo penetration ilimpata Mzize. Sema he was unfit tu, lakini angekuwa Mzize ambaye yuko fit, tungekuwa tunaongea kitu kingine.
Yeah.
So Yanga hizo changes tatu walizozifanya zimeenda kugeuza mchezo.
Zilileta mabadiliko makubwa.
Kitu kibaya, haya yote tunazungumza hivi.
Simba amefanya changes ni zile zimeenda kufanyaje? Unajua ukiwaambia Simba wana tatizo dogo, they can sit, wanaweza kaona wako hivi.
Haya yote tunazungumza hivi kwa sababu Mohamed Mkono kafanya aliyofanya.
The gap ni kubwa. Kwamba anasema
Yani yote tunayajadili kwa sababu Mohamed Mkono amefanya
Kafanya aliyofanya.
no, hata ingeisha bila bila tungeenda penalty, angeshinda yoyote.
alichokifanya, lakini of course.
Still ingerudi hapa kuongea kwa sababu open play ingetupa bila bila.
Na hicho ndicho ambacho pengine
Sijui umenielewa?
Still hizo nafasi
kimewauma.
Za Kibu still tungezijadili kwa sababu Kibu amekosa, sio kwa sababu he is better than that.
no, still hizo nafasi za kina
Kibu ndo yule.
space ambazo Simba walizitoa kwa kina kwa
Guys, Kibu alikaa mwaka hajafunga kwenye ligi, mmesahau? Fadlu ana expect nini kwa huyo mchezaji?
Tunakumbuka.
tusingeweza kuzipata.
Anyways, sawa jamani, mimi napenda mkibishana, lakini of course madukuduku ni mengi sana. Mechi imeshaisha, lakini hili
Uwezo wa wachezaji wa Simba, uwezo wa wachezaji wa Simba kwenye baadhi ya maeneo they are not that special. Ndio maana hata kocha alisema nataka X factor, si ndio hivyo?
Ndio.
Mpanzu ambaye alitegemewa kuwa ndio ufunguo wa hiyo timu, mwangalie jana alivyokuwa anacheza. Ameenda pre-season, alikuwa na team pre-season, ameanza kwa kuchelewa. Una expect awe na gear ya juu hizi mechi kubwa.
Pacome jana kachezaje?
He was unfit, lakini ka produce kitu.
Pacome.
Kwa sababu so kaproduce kitu, mkono kaproduce kitu.
Pacome kwa sababu ya goli.
Kabla ya goli.
Sababu ya
Alafu sasa kibaya zaidi
Okay,
goli tu ambalo
eti mmempa eti kapewa yeye man of the match.
kabla ya goli. Toa goli, toa goli. Ah, hiyo tuzo ya uongo.
kwa sababu tu
Alifanya nini?
Hiyo tuzo ya uongo, man of the match.
hiyo hapana.
Toa goli.
Maana
Alipata nafasi moja ya kushoot.
Toa goli la Pacome, ana ile shooting moja.
Hiyo hiyo.
Hakuwa kwenye mechi nzuri.
Sasa
yani wakati wanampa Pacome man of the match wakasahau kazi aliyofanya Djigui Diarra.
Alikuwa unfit. Djigui Diarra kule.
Yes, safety, wakasahau kazi ya Djigui Diarra.
At least Jigi, yes, at least kusema
Yes,
So at least the guy
Jigi.
safety nyingi. Na huku upande wa Simba, kwa sababu tu Simba imepoteza, lakini wangerudi kutazama kazi kubwa ambayo ilifanywa na Rushine De Reuck, namna ambavyo alikuwa anafanya zile blocks, namna ambavyo alikuwa
amedeserve, amedeny magoli matatu pale. Yes. Simba goli lingeenda 1-0
Nafikiri tuzo ya beki bora itoke kabla ligi kuanza.
kuna ile moja kabla ligi haijaanza, kuna ile block.
kwa mechi moja ngao.
Potelea mbali.
Mara sisi tunaifunga hivi kick off number 1.
Kuna msemo ni kwamba I have seen enough.
50.
Kwenye mechi moja. Jamani, Wilson ni mchambuzi wa mechi moja.
No, sio mchambuzi wa mechi moja. Tunazungumza kwa ushahidi Kachero.
Ameridhishwa.
Eh?
Si beki bora PSL msimu wa 19 kwa 20.
Yeah.
Yeah.
So, sio mechi moja hiyo.
Afu kazi aliyoifanya si uliona?
Sasa kupewa tuzo ni mwendelezo
Kazi aliyoifanya si uliona, lakini wewe unataka ujithibitishie nini tena kingine?
kubwa.
Mimi nadhani Kachero, hebu tuondokeni hapa
Yaani kupewa tuzo ni yaani tubaki ni kwamba
Amna no, tunajua kwamba
turudi kwa ajili ya kick off number 2.
tunatania, tunataka consistency yake.
tumezungumza kwa kufurahisha genge.
Tuzo ni mwendelezo wa kiwango kizuri.
Yani.
Sawa.
Anaweza kuwa ni beki mzuri, no doubt.
Yes.
No doubt, ni beki mzuri kabisa, no doubt. Ila tuzo wanataka mtu anaendelea kufanya hivyo. Yule ana shida injuries, eh? Inaweza kumfanya asiperform.
Na aombe injuries zisimtokee.
Kwa mfano niseme alivyosajiliwa Mamelodi Sundowns. Msimu wa kwanza amecheza mechi nyingi za ligi.
Sawa.
Msimu wa pili amecheza. Huu msimu wa tatu unaanza kaumia, kakosa miezi kibao kwa sababu ya goti. Mamelodi wakasajili beki mwingine. Anapopona yeye kakuta hana nafasi kaza mechi 6. Huu msimu wa mwisho anaondoka kaumia tena.
Okay.
Anarudi anakuta watu wana mabeki wapya, wengine wamewatoa Argentina.
Sawa.
Kwa hiyo yeye akaonekana hana nafasi. Wakati anajipepea kurudi, ofa ya Simba ya Israeli ikafika, akaenda kujitafuta Israel. Ndio Simba akapita naye. Kwa hiyo kumbe alikuwa na misimu miwili mizuri sana Mamelodi Sundowns. Alikuwa anaanza mashindano yote unayojua wewe. Kitasa alikuwa yeye. Na